Mwongozo wa kujifunza Biblia, Machi 25, siku ya Jumatatu. Usomaji wa Biblia ni Maombolezo sura ya 5. Mada ya leo inasema, amani ya mtoto aliyeachishwa kunyonya. Soma Zaburi ya 131. Zaburi hii inatufundisha nini kuhusu uhusiano wetu na Mungu? Watu wa Mungu wanaishi katika ulimwengu unaowatesa waaminifu, ulimwengu uliojaa majaribu na taabu karibu kwa kila mtu. Usadikisho uliofanywa upya kwamba yeye ni mtoto wa Mungu na anayetegemea Mungu kwa maisha yake unamfariji mtunga Zaburi na kumfanya akiri kwamba kiburi chake hakina thamani. Udanganyifu wa kiburi ni kwamba unasababisha wenye kiburi kuwa wabinafsi na wasioweza kutazama zaidi ya wao wenyewe. Kwa hiyo, wenye kiburi wamepofushwa wasione uhalisi muhimu zaidi kwa Mungu. Kinyume chake, wenye haki wanainua macho yao kwa Mungu. Zaburi ya 123 ya kwanza na ya pili. Kukiri ukuu wa Mungu kunawafanya wanyenyekevu na kuwa huru kutokana na ubinafsi na tamaa isiyofaa. Mtunga Zaburi anakiri kwamba hajishughulishi na mambo makuu na mambo yashindayo nguvu zangu. Zaburi ya 131 aya kwanza. Virai hivi vinaelezea kazi za Mungu katika ulimwengu zinazozidi ufahamu wa wanadamu. Sayansi ya kisasa imetuonesha kwamba hata mambo rahisi zaidi yanaweza kuwa magumu sana na zaidi ya ufahamu wetu, angalau kwa sasa. Kwa kweli, kuna kinaya, yaani jambo la kinyume kikubwa. Kadiri tunavyojifunza zaidi juu ya ulimwengu wa asili, ndivyo siri kubwa zaidi zinavyoonekana mbele yetu. Wakati huo huo, sitiari ya Zaburi ya 131 ya pili, kama mtoto aliyeachishwa kifuani mwa mama yake, ni taswira yenye nguvu ya mtu anayepata utulivu na anayetulizwa katika kumbatio la Mungu. Inaelekeza katika uhusiano wa upendo alionao mtoto na mama yake katika hatua mbalimbali za maisha yake ya utotoni. Kupitia kutuachisha katika tamaa na majivuno yasiyo na maana, Mungu anatuanzishia lishe ya chakula kigumu ambacho ni kuyatenda mapenzi yake aliyenipeleka nikaimalize kazi yake. Yohana Mtakatifu sura ya 4 ya 34, pia Waibrania sura ya 5 ya 12 hadi ya 14. Tumaini kama la mtoto linaloelezewa katika Zaburi ya 131 ni imani iliyokomaa, iliyojaribiwa na kupimwa kwa taabu za maisha, na imethibitisha kuwa Mungu ni wa kweli na mwaminifu kwa neno lake. Mwishoni, usikivu wa mtunga Zaburi unadumu katika usitawi wa watu wa Mungu. Hatimaye, tunaitwa kutumia uzoefu wetu na Mungu kulifanya imara kanisa lake, yaani kutokana na kile tunachojifunza binafsi kuhusu uaminifu na wema wa Mungu. Tunaweza kushiriki na wengine ambao kwa sababu yoyote ile bado wanapambana na imani yao. Ushahidi wetu kuhusu Kristo unaweza kuwa ndani ya kanisa lenyewe, ambapo wengi wanahitaji kumjua kwa ajili yao wenyewe. Amin, amin nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 18 na ile aya 3. Yesu anatuambia nini hapa? Wazo hili linahusisha nini? Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ilikuwa ni Machi 25 na siku hii ya Jumatatu, somo letu lilijielekeza kusema amani ya mtoto aliyeachishwa kunyonya. Sisi ni watoto wadogo, lakini tunayo amani miguuni mwa Bwana. Usipange kukosa masomo yanayofuata. Mungu akubariki sana. Neema yake idumu kuwa nawe sasa na hata milele.